Je, unafahamu ni kipi ambacho Janeti amemnong'oneza rafiki yake Tami? Ni kipi ambacho amemuomba mpaka Tami akashtuka na kumwambia kwamba atampa majibu siku nyingine? Mimi nafikiri kwamba amemuomba aweze kumtongoza mme wake Mr. Benny. Kitu kama hicho hapo. Je, na wewe unafikiri kwamba kitu kama hicho ndo ambacho aliweza kumnong'oneza Tami? Kitu kama hicho nafikiri utakuwa unafikiria hivyo kama ninavyofikiria mimi. Sasa ni faida gani atakayoipata mara baada ya kumtumia Tami kuweza kumtongoza mme wake Mr. Benny, na ni kipi ambacho anakitaka kupitia Tami kumtongoza mme wake? Nafikiri kwamba anataka kujua Mr. Benny ana msimamo kiasi gani na anampenda yeye kiasi gani, na hii ni mara baada ya rafiki yake Happy kuweza kumshauri asimruhusu dada wa kazi Leticia aweze kufua nguo za ndani za mme wake wala kumfulia nguo mme wake kwa sababu atakuja kumuibia. Sasa ni kipi ambacho kinamfanya awe na wivu atake kumtuma rafiki yake amtongoze mme wake ili ajue mme wake anampenda kwa kiasi gani, hali ya kwamba anataka kumuua? Sasa subscribe kwenye channel hii hapa ya Anova Films, like video hii, lakini pia usisahau kushare video hii. Lakini pia kwa sasa hivi baada ya kugundua kwamba Leticia huwa anafua nguo za Mr. Benny, hata baadhi ya nguo za ndani anafua yeye, nafikiri kwamba Mr. Benny kwa sasa sidhani kama atakuwa anajua mke wake nguo zake za ndani huwa hazifui wala hata nguo zake huwa hazifui, na ndio maana hajawahi kugomba, kwa sababu hiki ni kitu ambacho ni cha faragha, na mke siku zote ndo anatakiwa kufua nguo za ndani za mume wake na sio dada wa kazi. Sasa nafikiri kwamba ushauri wa Happy kwa Da Janet unaweza ukafanya kazi siku moja, na amemwambia kabisa kwamba atakuja kuchukuliwa mme hivi hivi anajiona, kwa sababu dada wa kazi kama anafua nguo za ndani za mme wake na nguo baadhi anazozivaa, hii inamaanisha kwamba anaweza akamhudumia kwa kila kitu. So kitu ambacho nafikiri kwamba kinakwenda kutokea episode zinazofuata kitakwenda kukuacha mdomo wazi, ndugu mpenzi mtazamaji wa tamthilia ya Dada wa Kazi. Lakini pia kuna swali jingine ambalo nafikiri kwamba ni la msingi. Hivi inawezekanaje unakuwa na rafiki yako ambaye mambo yake yamenyoka kabisa, ana tabia nzuri, halafu wewe unakuwa na tabia za hovyo? Hebu tujaribu kuangalia ama tuchukulie mfano hapa. Ukijaribu kuangalia Happy ni rafiki yake na Da Janet, lakini inaonekana wana tabia tofauti. Sasa ninachojiuliza ni kwamba wanashauriana nini na urafiki wao unahusu nini? Kwa sababu hawana tabia zinazofanana. Wote wana dada wa kazi, lakini mmoja ambaye ni Happy anaishi na dada yake wa kazi vizuri tu, wala hana shida naye, lakini Janet kwake imekuwa ni tofauti, anaishi na roho mbaya, yani kisilani, anaishi na dada wa kazi vibaya sana, anamtesa, anampa manyanyaso makubwa, mambo ambayo hata rafiki yake Happy hamfanyii mfanyakazi wake. Sasa ninachojiuliza, wao wanaongea nini na urafiki wao unahusu nini? Na nafikiri pia wengi mtakuwa mmejifunza kitu hapo kuhusiana na kuchagua marafiki ambao ni wema. Lakini pia naona kwamba hata Happy ana makosa makubwa sana, kwa sababu anamuona rafiki yake anaangamia, ana roho mbaya, halafu bado anaendelea kujenga urafiki naye. Sasa wanaongea nini? Na inaweza ikatokea siku moja akamharibia ndoa yake, kitu kama hicho hapo. Kwa hiyo nafikiria kwamba kitu ambacho kitakuwa ni bora zaidi kwa upande wa Happy ni bora akaachana kabisa na masuala yanayomhusu rafiki yake Janet. Yani kifupi ni kwamba kila mtu achukue 50 zake, wavunje urafiki kabisa, kwa sababu hakuna wanachoshauriana kutokana na tabia tofauti walizonazo. Yani rafiki lazima muendane kwa kila kitu anachokifanya na wewe unakifanya. Huo ndo urafiki, sio urafiki wa kijinga kama huu hapo. Lakini pia tukija upande wa pili kwa Mr. Kanoni, huyu jamaa tunafahamu kwamba ni prosecutor, lakini pamoja na kwamba yeye ni prosecutor, unaambiwa kwamba kuna kabinti kanamchanganya, na huyu binti tunafahamu amekufa, ameoza kwa mtaalam Mr. Kichinjile, yani haambiwi kitu chochote kile. Lakini moja kati ya episode ama moja kati ya best scene kwa upande wangu, yani ni moja kati ya sehemu ambazo nimezipenda zaidi kwenye episode hii hapa ya tamthilia hii hapa ya Dada wa Kazi, ni scene hii hapa ambayo inamuonesha mtaalam Mr. Kanoni, pamoja na kwamba anatambua yeye ni mtu mkubwa kwenye serikali, ni prosecutor, amesolve kesi ngumu, lakini ameshindwa kabisa kusolve kesi ya mapenzi yake. Lakini kitu cha kushangaza zaidi, tuliweza kuona kuna mwanamke mwingine ambaye alikuwa akifuatilia mazungumzo ya Mr. Kanoni, akimtongoza ama akimshawishi, akimuomba baby girl ambaye wanamuita Jenny aweze kukubali kuingia kwenye mahusiano yake. Sasa tuliweza kushuhudia kwamba binti ambaye wanamuita Farida amekuja kuzungumza na Mr. Kanoni akisema kwamba anampenda, yani kifupi ni kwamba wao walikuwa ni wapenzi, ila kwa jinsi inavyoonekana ni kwamba Mr. Kanoni yeye hakuwa mkosaji kwenye mahusiano yao, ila tu Farida yeye ndo alikuwa mkosaji na ndo maana anaomba waweze kurudiana. Sasa kwa nini Mr. Kanoni anataka zaidi kuingia kwenye mahusiano na Jeni hali ya kwamba ameshaona kabisa kwamba hawezi kupendwa na Jeni? Mzizi wa fitina ni Kichinjile. Kama anahitaji kuwa na Jeni, basi hakikishe kwamba anamuondoa ama anampa onyo mtaalam Mr. Kichinjile, yani Kanoni afanye hivyo ndo atampata Jeni. Ndo kitu ambacho ninaona hapo. Kama ataendelea kufukuzia huu moto atapoteza muda wake. Sidhani kama atapata nafasi ya kuwa na Jeni, kwa sababu wote tumeshuhudia ni kwa kiasi gani Jeni anampenda Mr. Kichinjile pamoja na kupigwa matukio mengi. Angekuwa mwanamke mwingine hapo tayari asingekataa kabisa kuingia kwenye mahusiano na mwanamume smart kama Mr. Kanoni, kutokana na kazi yake alionayo. He's so handsome, so charming, so attractive and so strong as well. So every attractive woman will be attracted by this man. So kitu ambacho naona kabisa kwamba kinatakiwa kufanyika hapo, ama kitu ambacho ninaweza nikamshauri Da Janeti, no Da Jeni anatakiwa kuangalia future yake, asiangalie past wala present tense kwa wakati huu hapa. Yani kitu anachotakiwa kufanya ni kuangalia maisha yake ya baadaye yatakuwaje, kwa sababu Mr. Kichinjile hata kama atamvumilia, sidhani hata kama siku moja ataingia kwenye mahusiano, yani wataingia kuwa mke na mme, sidhani kama ataipata ile furaha wanaoipata wanawake ambao wanaishi na waume zao kwenye ndoa, kitu kama hicho hapo. Lakini pia ni kipi ambacho uligundua pale, kama nilivyoweza kukuuliza awali, ni kipi ambacho umegundua katikati ya mazungumzo ya Tami pamoja na rafiki yake Janeti? Inaonekana watu urafiki wao ulianza muda mrefu, lakini ukijaribu kuangalia macho ama reaction ya rafiki yake Tami utagundua kabisa kwamba rafiki yake Tami ana kausaliti kidogo ambako anataka kumfanyia rafiki yake, na hii ni mara baada ya Janeti kumuomba ama kumnong'oneza kitu ambacho wengi hamkukisikia, lakini mimi nilikiona kabisa na nikagundua ameomba nini. Alimwambia amtongoze mume wake. Nafikiri kwamba tuliweza kuona jinsi ambavyo Tami alikataa na kusema kwamba hawezi kufanya hiyo kazi kwa sababu ana mwanaume mwingine, lakini pindi alipoondoka na akamwambia kwamba atajaribu kufikiria, je, amsaidie au asimsaidie, ni kama kwamba alikuwa akihitaji hiki kitu kwa muda mrefu. Yani kiufupi ni kwamba Tami alikuwa akihitaji kumtongoza ama alikuwa akimhitaji mme wa dada yake ama rafiki yake Janeti, kitu kama hicho hapo. Sasa leo imekuwa ni kama bahati ameruhusiwa, nafikiri kwamba hatakuwa na nafasi ama wakati wa kujificha tena, kwa sababu amepewa ruhusa na mama mke mwenyewe, yani Janet, kitu kama hicho hapo. Sasa wakati huu nikuombe tu tukutane kwenye vigongo vingine, wakati ambao tutakuwa tukichambua.